Promover TV, a home of testimonies.
Huyu alipofikia wakati wa kujifungua kumpeleka hospitali, chupa ikawa imepasukia akiwa nyumbani kabisa. Sasa walipompeleka hospitali akapata msaada wa madaktari akajifungua, lakini mtoto mmoja alikuwa na watoto mapacha wa kiume na wa kike. Yule wa kiume akawa bahati mbaya amefariki.
Ndio.
Kwa hiyo wa kike ndo amebaki. Wakaendelea na matibabu. Kwanza siku ya tatu kabla baada ya kujifungua alipatwa na pressure. Alikuwa na pressure ya juu sana, kwa hiyo wakambakiza tena siku ya nne akabaki huko kwa hospitalini.
Ndio.
Walipomfanyia matibabu ile pressure ilishuka, wakamruhusu wakarudi nyumbani.
Ndio.
Lakini ile Jumapili kwenye majira ya saa 4 mpaka saa 5 hivi ndo akapatwa na hilo tatizo la hicho kifafa.
Kifafa cha mimba.
Kifafa kikawa kinamkamata, wakati kimemkamata anakakamaa mwili, halafu badala ya kutokwa yale mapovu yeye akawa anatokwa damu. Ndo tukafanya utaratibu, mimi nilikuwa ibadani nikapewa taarifa, ikabidi nikimbie. Nilipofika pale tukamwombea, lakini bado tukaona tukapate msaada zaidi hospitalini.
Ndio.
Kwa hiyo ndo yupo hospitali mpaka sasa hivi, pia miguu yake imevimba sana.
Okay.
Ila mtoto tunashukuru Mungu anaendelea vizuri.
Sawa. Poleni sana.
Asante, tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri. Sasa hatujaelewa kwa sababu watamruhusu lini, maanake kila siku unapokuwa huko gharama zinaongezeka.
Tusikie habari njema, wafungwa wafunguliwe, vipofu.
Namna hiyo, msikilizaji na mtazamaji wa Promover TV, umemsikia huyo ni mchungaji Msilu kutoka kule kanisa la EAGT Mpera Kahama, ambako ndiko Yohana anaabudia katika kanisa hilo, na huyo ndo mchungaji kiongozi, ndiye mchungaji wake Yohana. Amezungumza kwa urefu hapo, umemsikia. Lakini pia tulipata fursa ya kuzungumza na Yohana, naye tunampatia nafasi sasa uweze kumsikia yeye mwenyewe anasemaje kuhusu kile ambacho kinaendelea.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Yule habari za huko.
Huko ni salama bwana, pole na hongera pia.
Kwa hiyo nina changamoto kubwa,
Nimesikia hiyo changamoto kubwa kwa kweli, pole sana.
yaani Bwana, nina changamoto kubwa sana. Mke wangu bado amelazwa hospitali.
Bado amelazwa mpaka sasa.
Yaani mpaka sasa hivi bado amelazwa, miguu bado inavimba, yaani magonjwa mengi.
Na mtoto anaendeleaje?
Sasa mwenyewe yuko vizuri mzima.
Yuko mzima? Aise. Utukufu kwa Mungu pia, tushukuru tu kwa yote.
Bwana.
Na sisi tunaendelea kumwombea sana huyo mtoto basi ili apone na mama pia apone.
Sawa, naomba ufanye unisaidie kama kuna uwezekano wa kunisaidia chochote. Yaani ndugu yako kama ni maji yako shingoni, yaani kama maji yako shingoni, ndugu yangu, yaani napambana aje, lakini Lakini najitahidi, lakini mambo ndio yanakuwa magumu saa hizi. Ni kuendelea kuniombea tu, yaani nina sijui nisemeje.
Amina. Kama ni msaada, kitu gani hasa unatamani watu wakusaidie hasa kwenye upande huo?
Kwenye upande wa sasa nahitaji kama ikipatikana hata hela, sana sana hela, kwa sababu kama yaani vitu vinavyohitajiwa matibabu ni hela. Kwa sababu mpaka sasa hivi yuko hospitali, kwa hiyo inahitajika hela.
Sawa. Sawa sawa. Bili zao na kwa ujumla wanasema ni kama kiasi gani inahitajika angalau? Inahitajika kama shilingi ngapi huko kwenye bili mpaka sasa hivi?
Yaani kama ikipatikana 200,000 inaweza ikanisaidia, lakini ningeomba kama kuna uwezekano ikapatikana 250,000.
Ndio.
Lakini kama itakuwaje 200,000 angalau inisaidie angalau.
Sawa.
Yaani kama ikipatikana 250,000 au 200,000 itakuwa afadhali.
Sawa. Okay. Madaktari wanasema hasa shida ni nini sasa ya mama?
Ni kifafa cha mimba.
Kifafa cha mimba. Oh.
Yaani kufika huko, yaani ile pale dawa inahitajika ya kununua, yaani wanakuandikia karatasi naenda kununua, unaletea.
Sawa basi, nashukuru Yohana, wacha tuendelee kukuombea na tutaendelea kutafuta hiyo. Mungu ni mwema, itakachopatikana tutakutumia.
Haya, mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo, hiyo ni sauti ya kwake Yohana, mtumishi Yohana kutoka kule Kahama Mpera, akieleza hapo kuhusu hali ilivyo. Kauli yake moja ambayo mimi imenigusa zaidi, anasema kwa sasa yupo katika hali ngumu, mambo yamekuwa magumu, maji ya shingo. Ukisikia mwanaume anasema niko maji ya shingo, amemaanisha kwamba yupo katika hali mbaya. Yohana anahitaji msaada wetu. Tulifanya zamani na tumeendelea kufanya, na sasa najua tunaweza tukafanya kwa ajili yake. Promover TV hapa tumekuwa na kampeni nyingi, tumekuwa na machangizo mengi na tumeyafanya mengi kwa uaminifu. Basi katika hili pia tunaomba basi tumshike mkono Yohana pamoja na mke wake ili aweze kutoka hospitali yeye na mtoto wakiwa salama kabisa. Lakini pia tusiache kuwaombea, ni muhimu sana. Endelea kuwataja katika maombi ili Mungu aendelee kutenda kwa ajili ya hii familia. Tafadhali sana ukumbuke hilo. Sasa hebu tuma pesa yako msikilizaji na mtazamaji, tuma mchango wako, tuma ili tuweze kujua imepatikana kiasi gani, nasi tutaiwasilisha kwa Yohana na familia yake kwa ujumla. Namba zetu ni zile zile ambazo tumekuwa tukizitaja. Naomba nirudie namba za simu hapa kuzitaja kwa umakini kabisa ili uweze kuzitumia kwa ajili ya kutuma pesa, mchango wako, ili tuweze kumpelekea Yohana kwa ajili ya hayo matibabu na mambo mengine kwa ujumla. Amesema tu anahitaji kama 200,000 hivi. 200,000. 200,000 ni pesa za Kitanzania ambazo amezitaja. 200,000 kwenye US dollar ni pesa zisizopungua kama dola 100. Ni kama dola 100 za Marekani ambazo yeye amezitaja. Lakini tufahamu tu kweli kwa sababu tangu tumezungumza naye kuna muda umepita pia hapa.
Bills lazima zitakuwa zimeongezeka, mahitaji ni makubwa hospitalini, lakini pia tunafahamu ni vitu vingi vinatakiwa, sio hiyo tu 200,000. Mimi nafahamu kabisa, hata wewe ambaye bila shaka umewahi kwenda hospitali, umewahi kuuguza, unafahamu jinsi ambavyo ni gharama kule hospitalini. Kwa hiyo sio 200,000 tu, inatakiwa zaidi ya hiyo. Unaweza ukafanya jambo angalau tukipata hata zaidi ya hiyo aliyoitaja itakuwa ni jambo jema. Nafahamu yule ambaye anasikiliza, wewe ambaye unasikiliza hapo, una uwezo wa kuitoa hii dola 100. Una uwezo wa kutoa hata dola 200, 300, hata 1000. Wewe ambaye unasikiliza hapo ulipo, najua unaweza ukafanya hivyo, nafahamu. Kwa hiyo usisubiri wengine wafanye, fanya kadri ambavyo umeguswa, kadri ambavyo hii taarifa wewe mwenyewe umeipokea, fanya na kwa kadri ya uwezo wako. Hata kama ni dola 1, hata kama ni dola 2, fanya kwa kadri ya uwezo wako. Lakini pia kama unaweza ukatoa zaidi, fanya na Mungu atakubariki sana. Toa pesa yako kadri uwezavyo na kadri ulivyoguswa kupitia namba hii. Nitataja namba mbili, namba ya M-Pesa Tanzania, lakini pia na namba ya Airtel Tanzania, AirtelMoney Tanzania. Nitaanza na namba ya M-Pesa Tanzania ambayo ni kujumlisha 255 766 294335, kujumlisha 255 766 294335. Hiyo ni namba ya M-Pesa Tanzania. Lakini namba ya AirtelMoney, Airtel Tanzania, AirtelMoney ni kujumlisha 255 784 074 462, kujumlisha 255 784 074 462. Hiyo ni namba ambayo unaweza ukatuma mchango wako kwa njia ya AirtelMoney. Lakini pia namba nyingine zipo nyingi tu ambazo unaweza ukazitumia. Tunayo namba ya M-Pesa Kenya na hata mitandao mingine ya Tanzania tunayo, lakini pia hata njia nyinginezo, benki, kwa namba ya benki ipo. Kwa hiyo wewe tumia hizo namba kama msingi. Kwa hiyo kama unataka kutuma kwa njia nyingine yoyote, tafadhali tumia hizo nambari, tuwasiliane. Unaweza ukatutafuta kwenye WhatsApp ama unaweza ukapiga simu kawaida kama uko Tanzania ama nje pia, vyovyote vile ambavyo utaona inawezekana, ya tutakupatia namna ya kutuma pesa ili ziweze kutufikia nasi tuweze kuziwasilisha kwa Yohana. Tufanye jambo kwa ajili ya Yohana na Mungu atakubariki sana. Namba hizi, majina ambayo yamesajiliwa ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Jacktan Arbogasti Msafiri ndiyo ambayo yamesajiliwa. Kwa hiyo wewe kama unatuma moja kwa moja ukiwa nje ya nchi, ukianza na hakikisha tu unaanza na 255 alafu ndio unaendelea hapo na hizo namba nyingine. Lakini pia hakikisha majina, ukiombwa majina kwamba imesajiliwa kwa majina gani, tumia hayo majina, Jacktan Arbogasti Msafiri. Na kama yanakushinda kuandika, kwa wewe ambaye unasikiliza haujayaona, hebu nipigie simu ama tuma ujumbe mfupi, tutapata kuwasiliana na tutaweza kuwasilisha mchango huo. Tufanye hivyo, tufanye hivyo, tufanye hima ndugu zangu, kwa sababu bado yuko hospitali. Kumbuka taarifa hii inatoka ikiwa ni mwezi wa 10. Mwezi wa 10 hapa ndio taarifa hii tunaitoa. Lakini taarifa ya Yohana kuweza kupata mtoto na matatizo haya ni mwezi wa 9, mwisho wa mwezi wa 9, na sasa hivi tunazungumza ni mwanzo wa mwezi wa 10. Kwa hiyo kuna zaidi ya wiki hapa imeshapita, wiki ya pili sasa inaendelea. Kwa hiyo hebu tutoe pesa, tutoe michango yetu iweze kufanya kazi kwa ajili ya matibabu ya mke wa Yohana, mtoto wa Yohana, na iweze kusaidia pia kwa Yohana kwa ujumla. Najua hili linawezekana, najua tutatoa. Tufanye hivyo na Mungu atubariki sana. Na kama una maoni, una maswali, una mapendekezo, ama unaweza kuwa unafikiria kitu kizuri zaidi kuliko hiki, ukasema hapana Promover TV, pengine mungefanya hivi, badala ya kufanya hivi mungefanya hivi na hivi na hivi. Hebu tutafute katika mawasiliano yetu. Tunahitaji sana maoni yako, tunahitaji sana tuzungumze ili tuone tunafanyaje. Aha, kwa hiyo usiishie tu labda pengine kuzungumza pembeni ama kwenye comment tu alafu ukasahau kututafuta. Hebu tutafute kama kweli una maoni mazuri ambayo unaona kwamba tungefanya hivi badala ya mnapofanya mungefanya hivi, Tunahitaji hayo maoni, ama tuboreshe hapa, hiki tukiongezee, tufanye hivi, itakuwa jambo jema. Hebu tutafute na Mungu akubariki sana. Asante kwa kufuatilia, asante kwa kuwa haujachoka kufuatilia taarifa hii ambayo imekuwa ndefu sana, lakini umechukua muda wako, umeifuatilia, umeacha mambo yako mengi, umethamini kufuatilia taarifa hii. Hakika Mungu akubariki. Fanya basi kusambaza kwa watu wengine wengi ili taarifa iweze kuwafikia, ili tuweze kusaidia kumgusa Yohana kwa njia ya pekee zaidi katika sadaka zetu, lakini pia katika maombi yetu. Tusisahau kumwombea Yohana. Mtumishi Yohana anahitaji sana sapoti yetu ya maombi na sapoti ya fedha. Endelea kufuatilia Promover TV, endelea kusambaza taarifa hii. Mungu akubariki sana. Mimi ni Jacktan Msafiri. Uwe na siku njema.
Baba, tuko hapa twakungoja, tutembelee Baba.
Promover TV, a home of testimonies.